Kwingineko, serikali inanuia kushirikiana na sekta ya kibinafsi ili kuwasilisha huduma za nyanjani za kielektroniki kwa wakulima kote nchini.
Akizungumza kwenye mkutano wa pili wa kitaifa wa huduma za kilimo za nyanjani ulioandaliwa na Baraza la Huduma za Ushauri wa Shughuli za Kilimo humu nchini, Waziri wa Kilimo Andrew Karanja alisema kutumia teknolojia kutasaidia kuziba mapengo ya kilimo biashara miongoni mwa wakulima na kuhakikisha kuwepo kwa vyakula vya kutosha.
Kiwango cha chini cha huduma za nyanjani kwa wakulima humu nchini kimetokana na ugatuzi wa majukumu ya kilimo kwenye kaunti. Kutokana na hali hiyo, sekta hiyo imeathirika kutokana na kiwango cha chini cha fedha zinazotengwa, hali ambayo imetatiza huduma za nyanjani. Waziri wa Kilimo Andrew Karanja alisema ili kushughulikia mianya ya kilimo biashara miongoni mwa wakulima, serikali inapania kuzindua mfumo ambao utatumia teknolojia ya kisasa kutoa huduma za kilimo za nyanjani kwa wakulima.
The agripreneur model is based on where the youth can be also be very productive, based on digital platforms, and they can be able to, a sustainable model because the agripreneurs, apart from giving the knowledge and whatever capacity, they are also like is like a livelihood for them.
Kadhalika, wizara hiyo inanuia pia kutumia hifadhi yake ya takwimu za wakulima iliyo na wakulima milioni 6.5 waliosajiliwa, huku ikiwa na mipango ya kuongeza idadi hiyo hadi milioni 8.
We have been using it now to do the e-vouchers for fertilizer and other subsidy program. So we would like to see the same data if we want to reach out the farmer with the e-extension messages, because we have the phone numbers and all the details. That is a platform which you are able to use. So you can use many layers there, whether you are giving input in terms of subsidies, or whether you are giving extension, whether you are giving some messages for them. So all those layers will be put in there.
Baraza la Huduma za Ushauri wa Shughuli za Kilimo humu nchini limekuwa likitekeleza mfumo huo, ambapo maafisa wadogo wa huduma za nyanjani za ukulima waliofunzwa wanatumia suluhu za kisasa kutoa mafunzo kwa wakulima katika kaunti ya Murang'a. Hatua hiyo imeongeza mapato ya wakulima kwa asilimia 30.
These days we don't have the supply-driven extension like we used to have before, but now what we have, even the policy guidelines, is demand-driven extension. So farmers will demand extension, and then anybody can be able to offer that extension so long as this extension is well coordinated and it's of quality service.
Kufikia sasa, baraza hilo limesaidia kutoa mafunzo ya muda wa miezi 12 kwa watu 7 kuhusu jinsi ya kuwasaidia wakulima. Jacqueline Macharia, Dira ya Magwiji.